Moja kati ya maneno ya Mdude Nyagali kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo alikuwa na reply ama anajibu kile ambacho amekiandika ndugu Joseph Mohonia ambaye aliandika, Watanzania sasa mnakaribia kujikomboa. Ujumbe wa namna hii usambazwe mpaka vijijini, sio tu mijini. Kulikuwa kuna moja kati ya picha ambazo zilikuwa zimepostiwa na huyu Joseph zikionyesha kwa umbali kabisa kuna moja kati ya watu walikuwa wameziposti picha ya Tundu Antipas Lissu. Sasa Mdude akamwambia, baada ya hapo ukajiunga na CCM. Ulinipigia simu kuniambia viongozi wa chama chenu cha walimu wasiokuwa na ajira NETO wamenunuliwa. Sasa umechukua majukumu ya uongozi wa chama hicho, ukaniomba nikutafutie wadau wakupe pesa, unataka kufanya presi ya walimu wasio na ajira Mwanza. Ukaniomba nikuposti wewe na presi yako. Roho yangu ilisita, sijui kwa nini sikukuposti. Kumbe na wewe unataka ujiongeze thamani serikalini ikuone ili kununue. Baada ya hapo umekamatwa majuzi na polisi Mwanza wakati unataka kufanya presi ya walimu wasiokuwa na ajira. Jana umejiunga na CCM. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu akasema kwenye mkutano wa Nchimbi huko mkoani Mara jana. Mwingine anasema kama Mohonia amejiunga CCM basi hakuna mtu wa kumwamini. Huyu jamaa tangu tuko naye chini pekee kule Mwenge Catholic University amesumbuliwa sana polisi kwa sababu ya Chadema. Kidogo asimamishwe masomo. Kama umekubali basi hakuna wa kumwamini. Huenda hata kina Mbowe waliishia hivi hivi. Mwingine anamwambia kwamba kumbe ndo huyu jamaa nimemuona pale uwanja wa shamba la bibi amevutwa vutwa kama mtu wa ajabu. Aisee, huyu jamaa ni tahira sana. Kajitambulisha msaidizi wa Heche, wapo wapi? Kumbe njaa 55 huyo amenunuliwa kwa bei ya chakula sahani moja ya pilau. Mtu mwingine anasema kwamba kamanda, huyu jamaa anahitaji msaada wa kiafya, yawezekana sio akili yake, huyu ni wa kwenda mboga mboga kweli.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.